Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Ndugu yangu, karibu tutafakari kwa pamoja juu ya Jumapili ya Matawi. Jumapili ya Matawi kimsingi ni Jumapili ya mwisho ya kipindi cha Kwaresma. Ni Jumapili ambayo tunakumbuka na kusherekea Yesu alipoingia mjini Yerusalemu kwa shangwe akishangiliwa ili aweze kuyakabili mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tuongozwe na somo hili la Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliyoyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale wanafunzi waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Kumbe Jumapili hii ya Matawi, kama tulivyosikia katika somo hili, tunakumbuka Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe. Na alipokaribia Yerusalemu, kama tulivyosikia kwenye somo hili la Injili, aliwatuma wanafunzi wake wakamleta yule mwanapunda ambaye kimsingi alikuwa hajapandwa na mtu yoyote. Na Yesu akampanda huyo mwanapunda, akaanza sasa kuingia katika mji wa Yerusalemu. Kwa nini inaitwa Jumapili ya Matawi? Ni kwamba wale waliokuwa wanamshangilia Bwana wetu Yesu Kristo alipoingia Yerusalemu kwa shangwe walikuwa na matawi ya mitende ambayo waliamsha juu wakishangilia, na mingine matawi waliyaweka chini kwenye njia aliyokuwa anapita, basi akiwa amempanda mwanapunda akapita juu yake, na wengine watu basi wakaweka nguo zao. Kumbe hao watu walimshangilia Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu kwa sababu walimuona Yesu kama Masiha au mfalme waliyekuwa wanamsubiri. Na hii ilishasemwa tangu mwanzo kabisa katika Agano la Kale. Nitakusomea katika kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 9. Shangilieni sana enyi watu wa Sioni, pazeni sauti enyi watu wa Yerusalemu. Tazama mfalme wenu anawajieni, anakuja kwa shangwe na ushindi. Ni mpole, amepanda punda, mwanapunda, mtoto wa punda. Kumbe unaona hawa Waisraeli, Wayahudi hawa walimuona Yesu kama mfalme ambaye anakuja kuwakomboa, na hawakuelewa kimsingi zaidi ukombozi Yesu anaouleta, kwa vile wao walikuwa wametawaliwa na Warumi wakati huo, dola ya Kirumi. Walijua kwamba huyu mfalme anayekuja anakuja kuwakomboa kutoka utawala wa kikoloni wa Kirumi. Kumbe Yesu kinyume chake alikuwa zaidi ni mfalme wa kiroho, hakuwa mfalme wa ulimwengu huu. Kumbe alikuwa anakuja kuwakomboa kiroho. Na kwa nini mwanapunda? Mwanapunda huyu aliyepandwa na Yesu kwa kadiri ya wakati ule, punda alikuwa anapandwa na mfalme akiwa katika safari zake za amani. Kumbe wakati wa amani mfalme alipanda juu ya punda, lakini wakati wa vita mfalme alipanda farasi. Kumbe ndiyo maana hata wale watu waliokuwa wanamshangilia Yesu na wakikumbuka maneno haya kutoka kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 9, walipoona amepanda mwanapunda, kweli wajua ni mfalme wa amani na huyo ndiye anakuja kuwakomboa kisiasa. Kwa ndiyo maana hawakujua lengo lake. Kwa hiyo wakamshangilia na Yesu akaenda mpaka akafika pale Yerusalemu. Kumbe tangu Jumapili ya Matawi tunayoisherekea mpaka Pasaka, utakuta takriban kama wiki moja mpaka Yesu alipokuja kukamatwa, kupata mateso yake pale, kuteswa, kufa na kufufuka. Ndiyo maana kipindi hiki kimsingi ni kipindi ambacho tutakuwa tunaona jinsi Yesu ambavyo anakaribia kukamatwa na kuteswa. Ni kipindi muhimu ambacho kinaonyesha mateso zaidi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na wainjili wote wanne wameongelea juu ya hili. Kwa unaona lina muhimu katika maisha yetu. Sasa wale watu walikuwa wanashangilia na wanasema Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana ambalo ni neno la Kiyahudi, maana yake tuokoe Bwana. Kumbe walikuwa wanamuona Yesu kwamba ndiye mwokozi wao anayekuja kuwakomboa. Tunaposherehekea hii Jumapili ya Matawi tunajifunza nini? Labda leo tutafakari mambo kama matatu hivi. Kitu cha kwanza, Jumapili ya Matawi, Yesu anapoyaendea yale mateso yake, kifo na ufufuko, inatufunza kitu kimoja, kwamba ni kutokana na mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mimi na wewe tumekombolewa. Yesu mwenyewe alishasema kwamba punje ya ngano isipoanguka ardhini ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, lakini ikifa huzaa matunda mengi. Kwa kufa kwake, kwa kuteswa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini baadaye Yesu kufufuka kwake, tumeweza sisi kupata wokovu. Na mimi na wewe, watu wote tunaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, ni matunda ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe mateso ya Yesu, kifo na ufufuko, ndiyo hayo yametuletea wokovu na sisi ni matunda yake. Kumbe tunajifunza kwamba katika maisha mateso pengine yanatuletea wokovu, na ndiyo maana tunapopata mateso katika maisha yetu, Mungu ana malengo fulani. Na mtu mmoja alishawahi kusema kwamba pengine tunapopata mateso na tunaona labda mateso yale hayabadiliki katika maisha, Mungu hataki kubadilisha ya mateso yale, ila anataka sisi tubadilike. Ni kwa namna gani yale mateso tunayaona? Je, yana alama yote ya wokovu? Yanatufundisha kitu chochote? Hilo ndilo fundisho la kwanza ambalo niliona nilitafakari na wewe siku ya leo. Kumbe mateso ni wokovu, ni kitu kizuri na Yesu amekuja kutukomboa. Lakini kitu cha pili, kati ya wale watu waliokuwa wanamshangilia Yesu wamebeba matawi ya mitende, wanapiga kelele na washangilia na muona Mwokozi. Ukisoma hasa kwenye Injili ya Yohana ni makundi manne ya watu. Kwanza kabisa, msafara ule ulikuwa na watu ambao walimuona Yesu alipomhuisha au alipomrudishia uzima yule Lazaro aliyekuwa amekufa. Kumbe waliona tukio hilo na wakamwona Yesu huyu ni mtu mashuhuri sana. Kumbe kwenye msafara ule walikuwa hao. Kundi la pili walikuwa ni watu waliosikia habari juu ya Yesu kumpatia tena uzima Lazaro, ambao waliambiwa na wale waliona tukio hilo. Ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu lilikuwa ni la wale wafuasi wa kwanza kabisa na waliofuata baadaye, kwanza mitume na wale wengine ambao waliungana na mitume ambayo Yesu alikuwa nao kwa takriban kipindi cha miaka 3, na wenyewe walikuwa kundi la tatu. Lakini kundi la nne walikuwa ni wale viongozi wa dini ya Kiyahudi, hasa Mafarisayo. Makundi manne, wote walikuwa kwenye msafara huo. Sasa jiulize sasa, kati ya hao ni wapi walikuwa wafuasi wa kweli? Ukiangalia waliokuwa wafuasi wa kweli ni wale mitume na wafuasi ambao walikuwa na Yesu kwa takriban miaka 3.
Ndiyo maana wale walienda naye kabisa mpaka mwisho, na mitume walikuwa waaminifu mpaka mwisho, na ndiyo baadaye walikuja kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Hao wengine walikuwa ni kama wanaangalia tu, wanaangalia yale matukio, wanashangilia. Na ndiyo maana hata baada ya kukamatwa Yesu, wengine walianza maisha yao ya kawaida. Hii inatufunza nini? Tunaposhangilia Jumapili ya Matawi, tukumbuka tukio la Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe, ikukumbushe wewe na mimi kwamba tuko katika msafara huu wa kumshangilia Yesu. Katika maisha yetu tunamshangilia Yesu. Katika maisha yetu tuko na Yesu. Lakini je, ni wafuasi wa kweli kiasi gani? Au tuko kama wale Mafarisayo ambao walimuua Yesu? Au je, tuko watu wanaoangalia tu kuona matukio kama sinema fulani na kuondoka? Kumbe tuwe wafuasi wa kweli kama wale mitume wa Yesu na wale waliokuwa karibu na Yesu ambao walimuona kweli huyu ndiye Masiha wetu. Lakini kitu cha tatu ambacho kinatafakarisha ni juu ya yule mwanapunda. Nadhani yule mwanapunda alikuwa na bahati sana kumbeba Bwana wetu Yesu Kristo. Na baadhi ya watu walishawahi kusema kwamba watu walipokuwa wanashangilia, yule mwanapunda alifikia mahali na mwenyewe akafurahi akidhani kwamba labda yeye ndiye anayeshangiliwa. Kumbe hakujua kwamba waliokuwa wanamshangilia alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa amebebwa mgongoni. Sisi katika maisha yetu tunambeba Kristo. Ndiyo maana tunaitwa Wakristo. Kwa ubatizo wetu na kwa sakramenti tunazozipata, Yesu anakuwa nasi, tunambeba Kristo. Sasa je, Kristo huyu tunayembeba ni mfalme wa amani katika maisha yetu, au Yesu tunambeba namna gani? Tukae tukijua kwamba Yesu hana mikono kama yetu kwenda kufanya kazi fulani. Yesu hana miguu ya kutembea hapa na kumsaidia mtu fulani. Yesu hana macho sasa hivi ya kimwili kama ya kwetu. Sisi tunaombeba ni viungo vyake, ni watu wanaotutumia kumpeleka kwa watu. Kama yule punda alivyombeba Yesu akampeleka Yerusalemu kuyakabili mateso, kifo na ufufuko wake, na sisi ndivyo katika maisha yetu ya sasa tunambeba Bwana wetu Yesu Kristo katika mazingira mbalimbali, katika watu wanaoteseka, katika watu ambao hawateseki lakini wanamhitaji Kristo, kumpeleka Yesu katika watu ambao hawamfahamu, kumpeleka Yesu katika mazingira ya kila aina kusudi aweze kujulikana na kuwaletea wao wokovu, lakini na pia kutuletea wokovu. Je, unambebaje Yesu wewe? Maisha yako yakoje jinsi unavyombeba Yesu? Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupatia nafasi ya kutafakari juu ya kuingia Yerusalemu kwa shangwe, na tuzidi kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ambaye tunamsubiri kwa hamu kufa na kufufuka kwake siku ya Pasaka, azidi kuyabadilisha maisha yetu yawe mazuri ya kuwa karibu naye, na tutembee naye daima tukimtangaza yeye kwamba ndiye mfalme, ndiye mshindi wa maisha yetu. Nikutakie wiki njema ya furaha na tafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini vile vile nikutakie maandalizi mema ya wiki moja ya takriban iliyobaki tunapoisherehekea Pasaka. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.